Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Nampongeza sana na kupongeza sana Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa tamko hili ambalo nimesikia kwamba umesema tarehe 1 Aprili mpaka tarehe 7 ni wiki ya nyungu. Hongera sana, big up Mheshimiwa JPM, uko juu sana, kwa sababu wewe ndio unahimiza kupiga nyungu. Hiyo ndio njia pekee ya kuepukana na hili koroni jipya linaitwa corona, magonjwa haya ya kuletewa. Umesema hakuna kupima, hakuna kuchanjwa, hachanjwi mtu, unaona, hakuna kupewa vaccine, na Jafo amelitekeleza. Kwa hivyo hii ndio kauli yangu, ndio wimbo wangu mimi Prince Katega wa pili, kwamba tuhakikishe magonjwa ya kizungu tunayaepuka kwa kutumia njia zetu za asili. Tuirudie asili yetu, our mother culture. Nasema tuhakikishe haya mambo tunayafanya ili tuepuke kabisa, na kweli tunapita vizuri. Sasa wewe ukikataa kupiga nyungu, ambavyo mimi natamani kabisa iwe ni wito wangu wa siku zote, ni kwamba kila hata wiki tuambiwe tuna siku ya nyungu, ilazimike mpaka tuzoee na watoto, ili usije ukatuambukiza sasa wewe ambaye hukupiga nyungu. Kwa hiyo ionekane ni kosa la jinai kabisa, ni kuleta ugonjwa kwenye nchi hii. Nchi yetu tumepewa na Mungu, iko huru, tuna culture yetu asili, jadi. Hii ndio solution, ndio suluhisho, hapana lingine. Asante sana Mheshimiwa Jafo, asante sana JPM kwa kuelekeza haya mambo, na sasa tunakwenda vizuri. Yes, pite mtaa kwa mtaa, viongozi wahakikishe, je, umepiga nyungu? Tusiseme tu. Yeah, kabisa. Tulisema wiki ya usafi, kila Jumamosi ya usafi, sasa hivi imezoeleka. Mitaa ni misafi. Sasa lazima na sisi miili yetu iwe misafi, tupone, tuondokane na corona hii, COVID. Hakuna COVID hapa Tanzania, hakuna barakoa, hakuna social distancing, tunaendelea kuchapa kazi. Hapa ni kazi tu, mwendo mdundo, mbele kwa mbele na JPM, mbele kwa mbele na Mheshimiwa Jafo, nyungu nyungu na tambiko, lakini tusiache ile, ndio inaondoa kabisa.